Kwamba Bongo Flava ni muziki ambao ulikuwa wa kudandia dandia miziki mingine. Kwa hiyo hata kinachotokea kwenye amapiano ni sehemu ya Bongo Flava.
Lakini sasa watu wasije kuja kujua Dully Sykes alibadilisha mziki ule kuanzia 2000, 2001 alivyotoa Julieta. Yeye ndio alianzisha hizi chorus za kipwani na mziki ukaenda hivyo.
Livenagee.
Historia ya Bongo Flava inaanza na wimbo wa Ice Ice Baby ambao ni wimbo ulichukuliwa na jamaa aliyerap huo wimbo ni Saleh Jabir ambaye ni Mzanzibari. Kwa hiyo somehow Bongo Flava ilianzia Zanzibar na sio Tanzania bara technically.
Namjua. Yeah.
So lakini nilifika Zanzibar na historia ya Zanzibar tunajua wasanii wanaotoka Zanzibar sio wengi sana na hawana mwendelezo mkubwa sana kwenye Bongo Flava, na hata ukifika Zanzibar I will feel Bongo Flava sana mtaani na everywhere. Ni nini ambacho kipo? Vijana wa Zanzibar wanataka kufanya mziki, mazingira yao haiwasapoti, ama ni nini kilitokea kwenye Bongo Flava kuonekana typically ni ya bara?
Unajua zamani, unajua mambo mengi yameanzia Zanzibar, sikwambie mtu. Mambo mengi kwa sababu kule ni sehemu ambayo wanaingia watu tofauti tofauti.
Sure.
Zanzibar hamna support, support ni ndogo sana katika mziki, na ndio maana wasanii wengi wakina IT kina JI walipopata mwelekeo mdogo tu wakatoka wakaja huku bara.
Livenagee.
Bongo Flava ni mziki ambao unafuata upepo. Hata Saleh Jabir alianza kutokana na zile ICS Baby zilikuwa zinapendwa, ndio maana yeye akaanzia mle. Umeona, zamani zilikuwa zinapendwa hip hop za Kimarekani. Kwa hiyo Bongo wasanii wote ambao walioanza wakina Soft B kina nani walikuwa wanafuata mfumo ule wa Marekani. Umeona, hata chorus zao inakuwa ya ile ya hip hop au R&B. Lakini sasa watu wasije kuja kujua Dully Sykes alibadilisha mziki ule kuanzia 2000, 2001 alivyotoa Julieta. Yeye ndio alianzisha hizi chorus za kipwani na mziki ukaenda hivyo. Bongo Flava huwezi ukafananisha na R&B. Unanifahamu? Walikuwepo wakina Mr. Polo walianza zamani, lakini wale walikuwa wanaimba pure R&B. Lakini Bongo Flava ni mziki ambao umedaka hapa, umedaka melody ya Kihindi, umetia hapa, umetia hapa. Sasa ile ndo alianzisha Dully Sykes.
Oh, wow.
Umeona?
Kwa hiyo okay, tukiweka kwa hiyo kama nimekuelewa, tukiweka historia sawa, Bongo Flava huenda ilianzia kuanzia kwa Dully, kwa sababu wakina Saleh Jabir walichokifanya ilikuwa ni hip hop ambayo walikuwa wameichukua kutoka Marekani na sio Bongo Flava tulionayo.
Style ile alianzisha Dully Sykes. Yeah. Dully Sykes. Na ndio maana ukisikiliza zile Bongo Flava za mwanzo, klasi zake zilikuwa cheza mbali na kacheche sijui nini na nini, haikuwa uimbi hii.
Okay,
Dully Sykes ndo kaja kabadilisha hivyo, umeelewa?
sawa, lakini brother Dusko, tukirudi kwenye waliotengeneza hili jina lenyewe kutoka Radio 1 Bongo Flava, wanasema walikuwa wanamaanisha ni rap ya Kiswahili. Baadaye waimbaji wakaja wakalichukua na wana hip hop wakalikataa. Hiyo contradiction ya wimbo ya jina la Bongo Flava kuanza na waimbaji baadaye, I mean kuanza na wana hip hop baadaye kuhamia kwa waimbaji, wewe unaionaje from history perspective?
Unajua ndo nimekuja nakwambia pale pale, ule mziki wa Bongo Flava ni mziki ambao unafuata nyimbo zilizokuwa trending, yani nyimbo zinazo zile ambazo trending. Asikwambie mtu, kuna kipindi hapa watu walikuwa wanafanya zuku, zuku zilikuwa zinatamba.
Make sense.
Kuna kipindi ulikuwa mziki wa Kikongo watu wanafanya staili kama ya Kikongo, au hujawahi kuzisikia nyimbo hizo? Umeona? Kwa hiyo sasa hivi zimehamia kwenye mapiano, ni upepo tu. Kwa hiyo kila mtu anafanya, ndio maana unaona amapiano ni nyimbo ambazo wana design ma DJ. Ndio maana unaweza ukawa unapiga freestyle tu, yani uka hype umefanya mapiano. Ndio maana sasa hivi kwenye mapiano wanaishi watu wa ajabu ajabu, hawajui kuimba. Ukiita upepo wa mapiano utaona wasanii wengi wanapotea. Unakubaliana na hilo?
Okay. Ume make sense sana.
Wanabaki wale vipaji, wanabaki wale vipaji.
Ume make sense kinoma kwamba Bongo Flava ni muziki ambao ulikuwa wa kudandia dandia miziki mingine. Kwa hiyo hata kinachotokea kwenye amapiano ni sehemu ya Bongo Flava ile.
Usishangae ni sehemu ya Bongo Flava. Sasa wewe ukitaka kujua, msikilize Saleh Jabir alianza vipi. ICS Baby ilikuwa ikipigwa klabu watu ndo wanai Wanaikubali au OPP. Kwa hiyo yule alikuwa mle. Unakubali kitu hicho? Kwa hiyo
Exactly. Niliongea pia na Dark Master, naye akaniambia hivyo hivyo kwamba jamaa walikuwa na rap kama no, Naughty by Nature, wengine ndo wana rap kama wakina nani, wakina Vanilla Ice na
yani bongo kwa jina lilopewa ni sawa sawa, kwa sababu ni mziki ambao unatumia akili, unatumia akili nyingi sana. Sasa kuna kipindi mimi nakupa, kuna kipindi zilikuwa zinatamba nyimbo za Kiarabu hizi, klabu zinapigwa nyimbo za Kiarabu hizi, Habibi sijui Anula hizi.
I say
Dully Sykes akakopi akatengeneza ile Salome.
oh, okay.
Salome tunaona ina maadhi ya Kiarabu.
Na kihindi fulani vipi, ni ya Kiarabu ile kihindi tu no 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 no. Ah.
Kiarabu mle. Na nyimbo pekee ilikuwa inapata nafasi ya kupigwa kutoka na maadhi yale klabu ilikuwa na, alafu watu hawajui Julieta ndio nyimbo ya kwanza kupigwa klabu kubwa, kwa sababu ile Julieta G aliibadilisha akaitengeneza kipindi hicho dancehall zinatamba hizi za kina nani, cha Kadema, cha Balance.
Wow. Okay.
G akaitengeneza ile, akaitengeneza kwa muundo wa raga. Ulikuwa ukipeleka Bongo Flava ipigwi klabu. Wale alivyoibadilisha ile akatengeneza mtindo wa raga, ikawa inapata nafasi, ndio Bongo Flava zingine zikapata. Yaani Julieta peke yake ilikuwa inapigwa klabu.
Wow.
Umenifahamu? Na G ndo studio ya kwanza kurekodi CD.
Mm.
Hizi CD zamani yeye alikuwa ana kifaa ambacho kinarekodi CD. Umeona? Yaani anakutengenezea correction, yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kutengeneza CD, kurekodi CD. Yaani CD unarekodi kama cassette. Na Dully ndo msanii wa kwanza kupeleka CD, kila radio anapeleka CD anaacha. Maanake zamani unapewa CD moja, unaambiwa hii master, unaenda radio unasema ninyonyee, alafu akupe. Lakini Dully yeye ndo aliyekuwa anaacha kwa sababu alikuwepo yupo na Jilava. Jilava ndo alikuwa kazi yake kurekodi CD.
Tumetoka mbali sana mzee.
Na
Kwa hiyo CD kuiacha ilikuwa ni mchongo mkubwa. Unaacha CD.
uachi CD hata siku moja, uachi. Sasa watu wakana shangaa huyu Dully ana pesa gani? Na ndio maana nyimbo zake zilipata airtime sana kwa kutokana na kitu hicho. Alikuwa anaacha CD anaondoka.
Livenagee